Tunafahamu juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi kule anakocheza Aziz Ki kwa maana ya Wydad Casablanca, ambapo mpaka sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba mambo ama hali ni dhaifu hali kiasi kwamba Azizi ni asilimia 4 tu au 5 za uhakika wa yeye kuendelea kubaki pale Wydad Casablanca, na mpaka sasa hivi taarifa zinasema kwamba jamaa anaweza karudi Jangwani, lakini kuna moja ya taarifa ambayo inaonekana kushtusha sana baada ya mama yake na Aziz Ki kuweza kutoa tamko baada ya hii hali kuwa imekuwa kama vile ambavyo tunaona sasa hivi. Sasa kabla sijakwambia hicho ambacho kinaendelea kule kumuhusu Aziz Ki, basi point ya msingi, tumia sekunde 1 kubonyeza neno subscribe unaoliona chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho nakwenda kukwambia sasa hivi. Tunafahamu kwamba jamaa alikuwa ameenda kwa mkopo na Wydad walikuwa wameambiwa kwamba kama wakiridhishwa na kiwango chake basi wataweza kumpa contract na yeye kuweza kuterminate mkataba wake na klabu ya Dar es Salaam Africans. Tunafahamu mpaka sasa hivi jamaa alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja pale Jangwani, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba mambo ni magumu sana pale Wydad na uwezekano wa Aziz Ki kubaki pale Wydad ni mdogo sana kiasi kwamba ni kama vile kuna asilimia nyingi zaidi za Azizi kuweza kurudi kuja kumalizia mkataba wake Yanga. Sasa mamake na Aziz Ki ameweza kutoa tamko baada ya hiki ambacho kimeweza kutokea na kumwambia kwamba ni wakati ambao sasa Azizi itabidi arudi nyumbani. Hiki ndicho ambacho mamake na Aziz Ki ameweza kukisema, huku akisema kwamba kama Azizi akiendelea kufanya haya mengine basi huenda akawa anajiongezea mikosi zaidi. Na mama yake anasema kwamba kwa hiki ambacho kimeweza kutokea inaweza ikawa ni moja ya sababu ya Aziz Ki kutokutii maagizo pamoja na kujifanya jeuri kwa kile ambacho mzazi wake alikuwa anakiongea. Ikumbukwe kwamba mpaka sasa hivi Azizi yuko kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto na uwezekano wa kurudi Tanzania ni mkubwa zaidi kwa sababu bado Watanzania wanamhitaji, lakini pia kipenzi cha wanayanga wengi sana. So hakuondoka kwa ubaya, inawezekana akarudi, lakini swali ni je, nini ambacho anakimaanisha hasa mama yake na Aziz Ki? Na je, Azizi atachukua ushauri upi sasa? Ataamua kurudi Tanzania au ataamua kufuata ushauri wa mama yake kwamba itabidi arudi kwao kwa ajili ya kuobey ama kutimiza ile kauli ya mama yake ambayo anamtaka arudi nyumbani kwao? Niambie kwenye comment section, ila usisahau kusubscribe na kutuachia comment yako ili wa kwanza kuwa notified katika next video.